Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ni kwa sababu jambo hili mahakama imesema imefungwa mikono kwenye ibara hiyo ya ambayo inaeleza wazi kwamba mahakama haiwezi kuingilia bunge. Tunachoweza kusema ni kwamba kama chama tunawaalika mawakili wote hawa ambao leo wamezungumza watasimama na kupanga maandamano, na bahati nzuri Mwabukusi amevua joho na amesema ataingia rasmi, na mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya namkaribisha kwenye jukwaa, na hivi natoa maagizo haya majimbo yangu yote saba: Kyela, Busokelo, Rungwe, Mbarali, Mbeya mjini, Mbeya vijijini, Chunya, waanze kuandaa mikutano na ratiba ya kuzunguka kata zote. Tunataka tukazungumza na wananchi ili kufika ndani ya siku 14 kama hawajatii haya ambayo watasema wenzetu ni maandamano mfululizo. Tunataka waje waelimishe watu. Nahitaji wabunge wa CCM kuanzia Tulia juzi aliyesema hapa kwamba wana Mbeya wote Chunya, Mbarali, Kyela, Busokelo, Mbeya vijijini wamesema wanamuunga mkono rais. Tunataka tukutane naye huko akashike huo mkataba, na mimi nawakaribisha yoyote yule mwenye uwezo wa kufafanua mkataba ule washiriki kwenye mikutano yetu ya hadhara ambayo tutaifanya. Kwa hiyo kama chama tutafanya kazi ya kuwafikia watu wote ili tuzungumze juu ya mustakabali wa taifa letu kuhusiana na bandari ambazo wenzetu wameamua kukabidhi Waarabu. Kwa hiyo nilikuwa rai yangu. Kwa naomba sana kwamba sisi Mbeya hakuna mahala ambako Tulia amekaa kapiga mkutano akazungumza na wananchi wakamwambia kwamba Tulia tunamuunga sisi Samia maamuzi haya. Ule uongo aliyoutumia pale, ule uongo aliyouongea hadharani pale bila kuogopa. Na kama anafikiri sisi wana Mbeya ni wajinga, tunakutana naye, tutawasafisha kuanzia Ikulu pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hii ndio ambayo kazi ambayo tutaifanya, tuongee na wananchi wetu kuambia hali halisi ya nchi yetu inakokwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri nimalize kwa kusema tunaomba waandishi habari mshiriki mikutano yetu, tunaanza ratiba haraka sana. Yoyote mwenye uwezo na mwenye uwezo kufafanua aje kwenye jukwaa la siasa, tunamkaribisha Chadema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.